Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe.
Hapa ni Tunduma katika mkoa wa Songwe. Kilichotuleta hapa mtazamaji ni kufuatilia uzinduzi wa kituo cha huduma kwa pamoja mpakani, au kwa lugha nyingine kinatambulika kama One Stop Border Post. Katika upande huu wa Tanzania kinajulikana kama Tunduma na upande wa Zambia kinajulikana kama Nakonde, ambapo waheshimiwa marais kutoka nchi mbili za Tanzania na Zambia watakuwepo hapa.
Tanzania kwanza, alafu Zambia itafuata.
SADC.
Sherehe za uzinduzi wa kituo cha huduma kwa pamoja mpakani Tunduma na Nakonde zilipambwa na burudani ya ngoma za asili kutoka mkoa wa Songwe na mikoa jirani. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akatoa maelezo mafupi ya utekelezaji wa mradi huu, jinsi kituo hiki cha utoaji huduma kwa pamoja mpakani Tunduma na Nakonde kilivyojengwa.
Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kufika katika hafla hii muhimu sana ya uzinduzi wa kituo cha huduma ya pamoja mpakani cha Tunduma na Nakonde. Najua umeacha majukumu mengi na umeamua kuja kushiriki katika uzinduzi wa kituo hiki. Asante sana. Matumizi ya mfumo wa kutoa huduma kwa pamoja mipakani umekuwa ni mkombozi katika kupunguza msongamano wa kupitisha kwa wakati bidhaa na abiria katika mipaka yetu. Awali vituo vya kutoa huduma mipakani vilikuwa vikitegemea baina ya nchi na nchi na hivyo kutokuwa na mawasiliano madhubuti baina ya vituo vya nchi mbili mpakani. Mheshimiwa Rais, kituo cha Tunduma kwa upande wa nchi yetu kimejengwa kwa ufadhili wa wadau wetu wa maendeleo kupitia shirika la Trademark East Africa au kwa kifupi TIMEA. Mshauri mwelekezi alikuwa kampuni ya Norman and Durban Tanzania Limited na mkandarasi wa ujenzi wa kituo akiwa ni kampuni ya Nadhra Engineering and Construction Company Limited. Mkandarasi wa ujenzi alikabidhiwa eneo la ujenzi tarehe 7 Oktoba 2016 na kwa mujibu wa mkataba ujenzi wa kituo hicho ulianza mwezi Novemba 2016 mpaka mwezi Juni mwaka jana. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa awamu ya kwanza ulikamilika mwezi Juni 2018. Kufuatia kukamilika huko tarehe 26 Julai 2018, ofisi zote za majengo ya zamani zilihamia katika jengo jipya na kuanza kazi ili kupisha ujenzi wa awamu ya pili. Hatua ya pili ya ujenzi ilianza Agosti 2018 Na kukamilika mwezi Juni 2019. Hadi kukamilika kwa ujenzi wa kituo hiki kimegharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 7.8 ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 18. Wakati ujenzi ukiendelea, taasisi zilizopo mpakani Tunduma na Nkonde zilianza kutoa huduma kwa pamoja kwa utaratibu huu, ikiwa ni sehemu ya mafunzo kwa wataalamu wetu. Hivyo kituo hiki kinapozinduliwa rasmi siku ya leo, tayari kuna maafisa ambao wana ujuzi wa kutosha kwa ajili ya kutoa huduma kwa pamoja. Ujenzi wa miradi kama hii, Mheshimiwa Rais, ni kichocheo cha uchumi katika nchi zetu kutokana na kupunguza gharama za usafirishaji na kurahisisha biashara. Aidha, pamoja na kurahisisha usafirishaji na bidhaa na abiria, vituo hivi vinasaidia kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali kwa nchi zote mbili. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wizara yangu na Mamlaka ya Mapato Tanzania tunakuahidi kwamba tutatumia kituo hiki kukusanya mapato zaidi, na kwa dhamana ulionipa kuhakikisha kwamba tunatumia mapato haya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi waliokuchagua kuwaongoza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii. Asante sana wananchi wa Tunduma, mkitumie kituo hiki vizuri ili kweli maendeleo yaje Tunduma, muwe na Tunduma mpya. Tunduma oye! Songwe oye!
Baada ya maelezo ya kituo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ukafika wakati wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuzungumza na wageni waalikwa pamoja na wananchi waliofurika katika viwanja vya OSBP Tunduma wakiwa na shauku ya kumsikiliza.
Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutukutanisha na ndugu zetu wa Zambia hapa mpakani Tunduma. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nimshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Rais Lungu kwa kukubali mwaliko wangu na kuja kuungana nasi kwenye tukio hili muhimu. Katika historia ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia, ambapo tumezindua kituo cha huduma za pamoja za mpakani kati ya Tunduma na Nakonde. Asante sana Mheshimiwa Lungu na karibu sana hapa Tanzania. Sisi wa Tanzania na wa Zambia tunayo historia kubwa ambayo tumeijenga pamoja tulipopambana pamoja dhidi ya ukoloni mkongwe na kufanikiwa kuleta ukombozi wa mataifa yetu. Lakini tulishirikiana pia na mataifa mengine katika kuleta ukombozi kusini mwa Afrika. Baada ya kuyakomboa mataifa yetu dhidi ya ukoloni na kupitia jitihada na dhamira za dhati za waasisi wa mataifa yetu mawili, Mheshimiwa Comrade Kenneth Kaunda na hayati Mwalimu Nyerere, tukajielekeza kwenye ushirikiano wa kiuchumi. Tena tulianza kwa kasi kubwa na kutekeleza miradi mikubwa kabisa. Sote hapa tunatambua kwamba miaka michache tu baada ya uhuru, mnamo mwaka 1968 tulikamilisha ujenzi wa bomba la mafuta la Tazama lenye urefu wa kilomita 1710. Lakini miaka michache baadaye, kuanzia mwaka wa 1970 hadi 1975 tuliweza kukamilisha ujenzi wa reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860 kwa kushirikiana na serikali ya China. Bila shaka hii ni miradi ya kimapinduzi kabisa kwa mataifa machanga yaliyokuwa yametoka tu kujikomboa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni dhahiri kwamba mbali na kuwa na miradi mikubwa ya pamoja kati ya Tanzania na Zambia, zinaendelea kushirikiana kiuchumi, hususan katika biashara na uwekezaji. Takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara kati ya nchi zetu Kimeongezeka kutoka shilingi za Tanzania bilioni 89.2 kwa mwaka 2010 hadi bilioni 265.6 mwaka 2018. Hata hapa tulikuwa tunanong'ona nong'ona kidogo na Mheshimiwa Lungu, anasema kule kwao kuna upungufu wa mahindi. Mimi nikasema huku bwana, Wanyiha wa huku na Wanyika mahindi wamelima mengi, wanachohitaji ni mchuzi tu wapate pate. Akasema hamna tatizo. Kwa hiyo haya nayo ni mambo muhimu katika kuendeleza biashara kati ya Zambia na Tanzania. Kwa mwaka jana 2018 Tanzania ilipeleka Zambia bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 149.55 na kuingiza bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 116.033 kutoka Zambia. Tulipeleka kule bilioni 149.55, lakini tukanunua kutoka Zambia bidhaa zenye thamani ya bilioni 116.033. Kwa hiyo sisi wote Zambia na Tanzania tunategemeana. Aidha, takwimu za mamlaka ya bandari Tanzania TPA zinaonyesha kuwa Zambia inaongoza kwa kupitisha mizigo mingi kwenye bandari ya Dar es Salaam. Nakushukuru sana Mheshimiwa Lungu. Mathalani, kwa mwaka wa 2017 zaidi ya asilimia 38 ya mizigo yote iliyohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ilielekea Zambia. Kutokana na kiwango kikubwa cha biashara kati ya Tanzania na Zambia, Mamlaka ya Bandari Tanzania ilifungua ofisi ya uhusiano, Liaison Office, jijini Lusaka. Ilikuwa karibu zaidi na wadau. Kwa upande wa uwekezaji, takwimu zinaonyesha kwamba hadi Septemba 2016 makampuni 8 ya Zambia yalikuwa yamesajiliwa nchini na kuwekeza dola za Kimarekani milioni 10.88, ambapo takriban ajira 312 zilitengenezwa. Lakini pia ofisi ya wakala wa usajili wa makampuni Zambia PACRA inaonyesha kuwa kuna Watanzania wenye hisa kwenye makampuni 965 makubwa na ya kati nchini Zambia. Natoa takwimu hizo zote kuthibitisha kwamba Zambia ni mshirika wetu mkubwa wa uchumi. Zambia oye! Pamoja na takwimu hizi nzuri za biashara na uwekezaji, serikali ya Tanzania inayo dhamira ya dhati kukuza zaidi ushirikiano wetu kiuchumi. Sisi ni majirani, lakini pia ni ndugu na jamii moja. Huu mpaka mnauona hapa uliwekwa tu na wadau na watu fulani kutoka sehemu fulani kwa madhumuni ya kutugawanya ili watutawale kiurahisi. Kwa hiyo hatuna budi kutembea pamoja. Mipaka hii isitucheleweshe. Na ndiyo maana mmeona chief wa kabila ambalo liko Tanzania na liko Zambia anatoka Zambia, lakini anatawala Zambia, anatawala na huku. Kwa hiyo mimi ni chifu wangu na Rais Lungu ni chifu wake, tena ni mwanamama, na wanamama ni wazuri kwa kuunganisha watu. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Kwa hiyo mipaka hii isitucheleweshe. Tuondoe vikwazo vyote vya biashara na uwekezaji. Ndiyo sababu serikali ya Tanzania imeamua kuandaa mwongozo kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani the blueprint for regulatory reform to improve the business environment. Vikwazo ni lazima tuvitoe. Saa nyingine huwa nasikitika sana unapoona magari yamekaa huku yamezuiliwa yasiende huko, na saa nyingine unaona magari yamekaa huku yamezuiliwa yasiingie huku.
Magari hayaongei, magari yanaendeshwa na Watanzania na Wazambia, yanaendeshwa na watu wa ndani la bara hili. Ni lazima vikwazo hivi tuviondoe, na mimi naamini kuundwa kwa na kujengwa kwa kituo hiki, vikwazo hivi sasa vitakuwa ni historia.
Baadhi ya mambo aliyoyatilia mkazo ni pamoja na kuwataka wafanyabiashara kukitumia kituo hiki kufanya biashara halali, lakini vile vile amewataka watumishi wa mamlaka mbalimbali zilizopo mpakani hapo kutowabughudhi wafanyabiashara wanaofanya biashara katika mpaka huo, kwa kuwa lengo la kujenga kituo hiki ni kurahisisha biashara.
Acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Msisababishe urasimu usio wa lazima wala kujenga mazingira ya rushwa. Mtambue kwamba macho ya serikali zote mbili yanawatazama. Wacheni wafanye biashara, watajirike. Hilo ndio lengo langu na ndio lengo la Mheshimiwa Rais Lungu wa Zambia. Yeye anaitwa Lungu, mimi naitwa Pombe. Na ninajua mnafahamu kazi ya rungu, lakini mnajua pia kazi ya pombe, hasa ukinywa ya gongo, matokeo yake. Sasa changanya rungu iliyochanganywa na pombe, ikipiga jeraha lake haliponi. Wafanya biashara wafanye biashara bila kubugudhiwa. La tatu, kwa watumiaji wa kituo hiki na wananchi kwa ujumla, itunzeni miundombinu ya kituo hiki na kuwafichua watu ambao watakuwa wakifanya vitendo vinavyoweza kuharibu miundombinu hii. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kumshukuru sana tena ndugu yangu Mheshimiwa Lungu kwa kuungana nasi katika hafla hii muhimu. Lakini nimefurahi sana kuwaona wananchi wa Zambia na wananchi wa Tanzania wakiwa wamekusanyika pamoja kiasi hiki, kwamba hawawezi kutofautisha yupi ni wa kule na yupi ni wa huku. Na huu ndio undugu wa kweli. Ile buffer zone ya mpaka lazima ionekane. Tusipofanya hivi, siku za usoni tutakuja kuleteleza matatizo. Mtu atashikwa huku na magendo, atakimbilia Zambia. Wa Zambia atapiga, atashikwa na nini, anakimbilia Tanzania. Hatuwezi tukaishi kwa utaratibu huo. Ni lazima tuishi kwa utaratibu uliowekwa. Sasa msisubiri mpaka tukabomoa mkaiachia ile buffer zone, muanze kuiachia mapema. Hili nawaambia bila kumiminya macho. Uwe CCM kama umejenga kwenye buffer zone utakwenda tu, uwe Chadema utakwenda tu, kwa sababu maendeleo hayana chama. Nimeona hili nilizungumze ndugu zangu kwa uwazi kabisa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Lungu, karibu sana uzungumze na wananchi wa Tanzania na Zambia. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zambia, Mungu ibariki jumuiya ya SADC. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naye Rais wa Jamhuri ya Zambia Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu akazungumzia namna kituo hiki kinavyoimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia.
This is indeed a joyous occasion.
Hili ni tukio la furaha kabisa.
From the outset, I wish to thank you, Your Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, and my dear brother, and indeed your government for extending an invitation for me to be part of this very important trade event.
Na hapa mwanzo kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako Mheshimiwa Rais na kwa serikali yako kwa kunialika ili niwe sehemu ya tukio hili muhimu kabisa la biashara.
Since the signing of the bilateral agreement on 7th June in the year 2010, significant progress has been made towards establishing a one-stop border post at Nakonde Tunduma border.
Tangu kusainiwa kwa mkataba wa pamoja hapo tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2010, Kumekuwa na maendeleo makubwa katika kujenga kituo cha huduma za pamoja mpakani kwenye mpaka wa Nakonde na Tunduma.
Your Excellency, ladies and gentlemen, commitment and tremendous effort has been made towards making the One-Stop Border Post operational.
Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, kumekuwa na nia ya dhati kabisa na jitihada kubwa ili kukifanya kituo hiki cha mpakani kiweze kufanya kazi.
Currently, the One-Stop Border Post is being piloted for passenger traffic.
Kwa sasa kituo hiki kinafanywa majaribio kwa kutumia magari wasafiri abiria.
It is yet to be operationalized for commercial traffic, but once this is done, the facility will facilitate or make it possible for efficient cross-border trade.
Bado hakijaanza kufanya kazi kwa ajili ya mizigo, lakini kitakapoanza kufanya kazi kwa ajili ya mizigo kitarahisisha kabisa kabisa biashara na uvushaji wa mizigo kwenye mpaka huu.
The Nakonde Tunduma border is one of the busiest crossing points in Southern Africa, with an average traffic flow of 600 trucks per day.
Kituo hiki cha Nakonde na Tunduma ni kituo ambacho kina shughuli nyingi zaidi kwa ukanda huu wa Afrika, wa kusini mwa Afrika, ambapo kwa wastani kunakuwa na magari ya mizigo zaidi ya 600 kwa siku.
The border also facilitates trade along the Dar es Salaam corridor and carries a volume worth millions of United States dollars.
Na kituo hiki kinarahisisha biashara kwenye ushoroba wa Dar es Salaam na kuna biashara yenye thamani ya mamilioni ya dola za Kimarekani.
Kabla ya kukata utepe na kufungua jengo la OSBP Tunduma na Nakonde, waheshimiwa marais walipanda mti maalum kama alama ya uzinduzi pamoja na kufungua jiwe la msingi. Uzinduzi wa kituo cha huduma kwa pamoja mpakani Tunduma na Nakonde ni mwendelezo wa mkakati wa serikali hasa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo vituo vya kutoa huduma kwa pamoja mpakani One Stop Border Post vimeshazinduliwa katika mpaka wa Rusumo, Mtukula na Namanga. Lengo la vituo hivi ni kurahisisha biashara na kuinua uchumi wa nchi zinazotumia mipaka hiyo. Kufikia hapa ndio tamati ya kipindi cha Kodi kwa Maendeleo ambacho kinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kukaribisha katika kipindi kingine wiki ijayo hapa hapa kwenye runinga yako. Ulikuwa nami Rachel Mkundai. TRA tunasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.